Leo ni siku ambayo tunaipokea stori mpya kabisa, stori ambayo Anjella ameamua kuiweka hewani juu ya mimba ambayo ilidaiwa ya kwamba aliibeba na mimba hiyo ilikuwa ni ya Konde Boy, na Anjella ameulizwa maswali mengi pia akaweza kufunguka kwa kina, huku akieleza ya kwamba yeye sio miongoni mwa watu ambao wanafikiriwa vile ambavyo watu wamekuwa wakiwafikiria, lakini pia hata wakifikiriwa vile ambavyo watu wamekuwa wakiwafikiria sivyo ambavyo Anjella yuko. Baada ya tetesi kadhaa kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikidai ya kwamba Anjella ni mjamzito, lakini pia baadaye tetesi zingine zikadai ya kwamba Anjella ametoa ujauzito, huku baadhi ya watu wakienda mbali zaidi na kudai ya kwamba ujauzito huo ulikuwa ni ujauzito ambao Konde Boy alikuwa amempa Anjella. Sasa Anjella kupitia mahojiano ambayo yamefanyika hivi karibuni ameweka wazi ya kwamba kwanza hakuwahi kuwa na ukaribu na Harmonize kama ambavyo baadhi ya watu wanadhani. Of course walikuwa wanafanya kazi moja na walikuwa wanafanya kazi chini ya mwamvuli mmoja, wakati Harmonize akisimama kama CEO wa Konde Gang, lakini pia mwanzilishi wa recording label hiyo na bosi vile vile kwa Anjella. Anjella akisimama kama mwanamuziki wa Konde Gang, akiwa ni sehemu ya memba wa Konde Gang, lakini akiwa pia yuko chini ya usimamizi wa Harmonize. Ilikuwa tu ni hivyo. Masuala ya wao kuwa na ukaribu ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Anjella anafunguka, Anjella anazungumza namna ambavyo yeye pamoja na Harmonize walikuwa na ukaribu. Kama hujapata nafasi ya kuweza kuifahamu hii, naomba nikuache uisikie.
Okay, kama nafahamu vizuri utaniambia kama nakosea, baba ni mchungaji?
Hapana.
Ni
Ni yeye ni Mkristo tu lakini anaenda kanisani sana mama.
okay.
Yeah.
Nice.
Okay. Na baba na mama wanajishughulisha na nini?
Wote wafanya biashara. Babangu mimi ni dalali, nyumba, viwanja, yes.
Okay.
Lakini pia mamangu ni mfanya biashara ambaye shughuli yoyote anachanganya changanya.
Primary ulisoma wapi?
Shule moja inaitwa Kilungule.
Yes.
Iko Kimara.
Kimara.
Kilungule B.
Darasa la kwanza mpaka la saba.
Mpaka la 7.
Sekondari?
Sekondari Kingongo.
Kingongo iko wapi?
Yes, ipo Kimara kama uenda Matosa.
Okay.
Yeah.
So ulimaliza mpaka form 4. Baada ya hapo?
Baada ya hapo sasa mwaka uliofuata nilikaa tu nyumbani, sina lolote la kufanya, lakini nilikaa tu nyumbani nikasikia matangazo kwenye redio ya mashindano, huyo nikaingia. Kuanzia hapo sasa ndo nikaanza rasmi kwenye muziki.
Hiyo mwaka gani ulimaliza form 4?
Form 4 imeweza 2017. Kwa 2018 ndo nikaanza harakati zangu za muziki. Yeah.
Form 4 vipi, ulifaulu au?
Kiukweli majibu sikuyatazama kwanza mpaka leo.
Oh.
Kwa nini hukuyatazama?
Kwanza mi shule kabisa, yani nilikuwa naona kabisa jamani.
Walikuwa wanakutesa.
Nilikuwa naona ni kama jamani nimalize.
Uliwahi kueleza wazazi kwamba wewe shule hapana?
Yaani nilikuwa naenda kwa sababu babangu alikuwa anataka sana nisome. Yaani muda utataka kuta unasoma. Kwa unakuta acha nisome tu isionekane aibu kwamba kumaliza. Lakini mwenyewe nikasema kabisa hapa nikimaliza nataka nijue kama naimba au nafanyeje. Yeah.
Mimi babangu alikuwa anatamani nije niwe mhasibu. Babako alikuwa anatamani uwe nani?
Alikuwa anatamani niwe nurse.
Okay.
Sema babake. Vipi hapo benki?
Alikuwa serious na mchongo.
Frida akuulizi, Frida mwanangu vipi hapo benki?
Anaulizaje? Noma sana.
Anjella, hali ya nyumbani haikukuumiza kusema kwamba kwetu hali ni hii, labda nisome nije nikomboe familia?
Yaani kiukweli tayari mtu ukishajikia kwamba bwana mimi nataka niwe sehemu fulani. Kwanza mazingira ambayo mimi nilikuwa mazingira ambayo napambana mimi kama mimi kwamba nahitaji kuwa sehemu fulani. Unaweza ukaambiwa labda utafute kitu fulani usomee baada ya kumaliza, lakini unakuta unatafuta lakini hakuna matokeo yoyote. Kwa hiyo nikaona kabisa hapa inabidi tu mwenyewe nijue na chomokaje. Kwa sasa ile hali tu ya kwamba vitu havitekelezeki kwa wakati kutokana na hali ya maisha vilinifanya mimi sasa nichanganue akili nifanyeje.
Okay, so hata shule ilikuwa ngumu kusoma sana kwa sababu maisha yalikuwa yaruhusu.
Kwanza umbali pia ulikuwa ni mrefu wa shule.
Okay.
Alafu ni kutembea. Alafu sasa na hii hali yangu ya mguu kuna wakati ilikuwa inanitesa wiki 2, wiki 3 au mwezi siendi shule.
Pole.
Yes, kwa hiyo sasa kuna nikakataga nayo tamaa shule.
Mm. Kwa mfano labda ukiambiwa tutajie labda kutokea hapa Mikocheni labda mpaka wapi ndio ulikuwa unatembea?
Mikocheni mpaka tuseme ni Morocco.
Okay.
Yes, kutoka nyumbani mpaka shuleni.
Mm. Okay.
Okay. Na matokeo imekuwaje, yani ukakubali kwamba usirudie kwenda kuyatazama? Kutaka kujua.
Kwanza nilijua tu kabisa. Unajua mtu kwa unajua kusema nafaulu hapa na fail unajua.
Mm.
Yes, kwa mimi niliamini kabisa hapa nikiendelea kuyatazama nitaumia kichwa.
Mm. Mm-hmm.
Unajua afu shuleni kulikuwaga na ile ukifeli unakuwa barmaid wa viwango au hotelini, wahudumu hotelini.
Mm. Mm.
Kwa hata nilivyofeli kuna shoga yangu mmoja akasema nakwambia yani wewe umefeli unakuwa barmaid wa viwango. Nikasema toba ya labda hata siyatazami tena. Kwa hiyo nikakata tamaa sikuyatazama tena.
Mm. Yeye ndo alisema umefeli huyo shoga yako.
Yeye ndo aliniambia kwamba namba yangu anaijua.
Aliangalia au?
Ni shoga
Ah.
Ah.
yangu, alikuwa shoga yangu.
Okay.
Kwa hiyo sasa alivyoniambia hivyo nikakata tamaa kabisa, sikuenda kutazama tena.
Darasani ulikuwa somo ambalo umelipata maksi nyingi sana ni
Okay.
Kiswahili.
ambalo ulipata ngapi? Yaani darasani kawaida kawaida zile testi nini?
Hiyo nilisikia tu ndo nimefaulu, lakini sijatazama mwenzenu.
Ah, yani kidarasani kikawaida.
Ah.
Okay, maksi zake unakuta 50, 60.
Mm.
Okay.
Mm.
Yes, hiyo ndo naionea sana.
So uko unacheza zako C hivi.
Nikawachezea hapo.
Ulishakusukuma hata B?
Hisabati tu yenyewe kwanza master ilikuwa ukipata 3 mchekani. Umpata 2 mchekani.
Okay.
Baba vipi ulivyorudi sasa, yani hajakutaka kwa sababu alikuwa anataka uenesi, so obviously shule alikuwa anaitamani, akuuliza matokeo?
Tatizo aliuliza, lakini sasa nilikuwa na wakwepa kwepa sana waelezaje.
Mm.
Unajua napo kikaa kuambia nimefeli.
Mm.
Lakini wao wenyewe wanajua tukikaa kimya wenyewe wanajuaga nikikaa kimya ujue jibu wanalo, wanalijuaga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa wakaamua tu sasa wakaniuliza unafanya shughuli gani sasa hivi. Wakaniambia nenda kaulizie usomee chochote. Nikaangalia angalia nikasema mimi naomba tu nipambane na muziki.
Mm.
Okay.
Japo mzee alikuwa hataki, lakini maybe
Nini kilikupa hiyo nguvu ya kupambana na muziki?
nilivyoanza kuona ile mashindano nikasema kwa nini nisijaribu?
Mm.
Nilivyoenda wakanikubali, nikapata nguvu zaidi kwa sababu nilifika hadi final. Babangu akawa ananisupport naye anaona kumbe kipaji kina faida. Kwa baadaye tena mambo tena ya kuhaso nikaingia DTHT. Tulivyokuja tena kumpoteza Ruge, nikakata tamaa tena. Kwa hiyo napo mzee akaona sasa ndugu yangu vipi? Kwa hiyo mzee akawa ananipinga tena nisiingie kwenye muziki. Lakini baadaye nikaforce mpaka nikafika nani kwenye Konde Gang. Yes.
Mm.
THT ulikaa kwa muda gani?
Miezi tu, kwa sababu kipindi naingia mimi kipindi hicho bosi Ruge ndo alikuwa anaumwa.
Okay.
Yes, kwa hiyo sikukaa muda sana.
Mm.
Ulipotokea tu msiba, kila mtu alikata tamaa kivyake.
Mm.
Oh.
Yeah.
Na nani yani connection ilikuwaje kuingia THT?
Katika mashindano kuna mtu ambaye aliniambia nikupeleke THT.
Mm.
Kiasi kwa kwanza nikupeleke, kuna siku akanipeleka.
Mm.
Aliponipeleka nikakutana na kina Ndela.
Mm.
Wakaniambia basi, wakanipangia siku za kwenda, nikawa sasa naenda taratibu, baadaye nikabadilisha nikawa naenda Jumamosi kwa Teacher Gentle.
Mm.
Yes, baadaye mpaka tukaja kuacha hiyo.
Aliyekupeleka THT huyo mtu alikuwa ni nani?
Anaitwa Shebi huyo kaka. Tulikutana kwenye mashindano ambayo ya kwanza mimi kuyafanya.
Mm. Okay.
Yes.
Zamani wakati unakuwa baba alikuwa anasupport muziki?
Yes, wakati naanza kabisa kwenye mashindano alikuwa na support. Baadaye alivyoona, yeah.
Achana na mashindano, yani wakati unakuwa kwenye kukua kwako umelelewa kanisani, alikuwa anafurahia ulivyokuwa unaimba?
Yes, na alikuwa anatushawishi twende kanisani. Yeah.
Okay. So yani haikuwa ngumu sana kumwambia baba kwanza mimi acha ni focus na muziki?
Haikuwa ngumu. Mamangu ndiye alikuwa ngumu kwa sababu yeye ndio mtu wa kanisani sana.
Mm.
Japo tu nilivyo, si unajua mama ni rafiki wa mtoto wa kike.
Mm.
Nikamwambia mama, hapa tutahangaika lakini mimi nipo kwenye muziki na upenda muziki, najua kabisa hapa mimi ndo tobo langu. Akaniambia basi sawa. Kwa hiyo akawa ameniachia tu japo hakupenda ila akaona ndo nishaamua.
Okay.
Okay.
Yeah.
Shida ya mguu ulionayo ni shida gani?
Mpaka dakika hii sielewi ni nini kwa sababu nimepima sana, mara matende, wengine wanasema sijui damu inachafuka, wengine wanasema mirija imeziba.
Mm.
Lakini mpaka dakika hii wameniambia kwamba ni mirija imeziba. Sasa wiki iliyopita nimeenda kupima tena ili nipate uhakika zaidi, ili nijue kwamba naenda kutibiwa wataweza pia hapa kitakachogundulika
Mm.
Mm.
au niende tu nje. Kwa hiyo sasa nasubiri majibu yao.
Na shida yake unaionaje? Ni kwenye kuuma, unashindwa kutembea, yani matatizo yake yako kwenye nini?
Kuna wakati hauumi, lakini kuna wakati ukianza kuuma toki unaanza kuuma wote. Ukiuma wote ndo unashindwa kutembea. Ila ukiwa umepoa naweza kutembea.
Mm.
Kwa hiyo mpaka wenyewe ukishtuka kianza tu toki Basi ujue natakiwa niwahi dawa kwa sababu mguu nao unaweza ukaanza kuuma.
Umekutesa toka lini?
Au mwaka wa 11. Tangu 2013.
Ulifanyaje?
Nilala tu na kuamka unauma. Siku ya pili yake walikuwa wananiuliza umeteguka? Hapana, lakini siku ya pili yake nikaamka tu umevimba. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo mpaka leo.
No.
Pole sana.
Uliwahi kutumia dawa za kienyeji au kwenda kujaribu kwa mganga au sehemu yoyote ukihisi labda kuna vitu tofauti?
Kwanza katika mazingira ambayo imenitokea kupata dawa za kienyeji ni ngumu. Kwa mimi mwenyewe tu tuseme nilivyokuja kuchangamana huku na watu wakanitafutia dawa nikapata, lakini bado si unajua sasa tiba kamili inabidi ujue yani unafanyeje, yani unajua yani I say ni kitu ambacho kimetesa sana familia yangu.
Pole.
Lakini tashukuru Mungu kwa kila jambo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.